Alhamdulillah, hadithi imekuja fa ama rukuu fa'adhimu fihi rabb wa ama sujud faakthiru fihi dua faqaminun an yustajaba lakum. Mtume anasema katika rukuu takaseni Mungu, subhana rabbil azim bihamdihi, subhana dhal jabarut wal azama wal kibriya ila akhirih. Na lakini sujud Mtume anasema zidisheni dua. Sasa mtu kama ana sujudu hata fardhi hata sunna, bado kumalizia subhana rabbil ala bihamdihi, unaomba Allah subhanahu wa ta'ala, yani haina shida. Yani sujud yote, sala zote. Laana sujud Mtume anasema aqrab ma yakun al-abd ila rabbi wa huwa sajid. Kwa tunaweka uso hapa ardhi uko karibu na Mola wako. Sasa dua yote unasoma, wala haina tofauti sala sunna wala sana fardhi. Naam.
Na ni saa zingine watu utaona rakaa ya mwisho ndo wanafanya sijda inakuwa ndefu kwa ajili ya dua, ama inakuwa asah ni ipi? Yani ni rakaa zote unaweza ukasoma na ziwe sawa sawa, ama unaweza kusema ile ya mwisho kabisa ndo unakithirisha dua kwenye sijda.
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, watu kukaa sujudi ya mwisho katika sala wanachelewa sana kuliko sujudi nyingine. Hii ni khilafu ya sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inatakiwa sujud katika sala wote fardhi au sunna wote awafanane, isipokuwa qiyamul layl.
Okay.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa rakaa kwanza na rakaa ya pili, rakaa ya pili kidogo ahweni. Mbele vizuri.
Ndio.
Sasa wewe sujudi yako wote katika sala unaenda kawaida, lakini ya mwisho hii unakaa sana. Hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam khilafu, hasa itakuwa mbaya zaidi kama unasala nyuma ya imam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Abubakar anasema inma ju'ila al-imam liyutamma bihi, imamu amejalia imamu watu amige.
Sawa.
Mbele vizuri. Fa idha raka'a farka'u, mpaka sasa wa idha sajada fasjudu, kama atasujudu sujudeni, na kama amenyanyuka fateni. Sasa imamu usharudi katika tahiyat, wewe bado uko katika sujudu, mkhalif imam. Na neno fa katika Kiarabu, idha raka'a farka'u, fa idha sajada fasjudu, wa idha rafa'a farfa'u. Hii katika fa lugha ya Kiarabu maana yake hapo hapo. Usichelewe katika imamu. Sasa hii khilafu sunna. Kama mtu anataka kwamba dua ndefu, asali qiyamul layl katika sujudu, akae hata dakika 5 katika sujudu, haina shida. Mtume alikuwa anafanya sallallahu alaihi wasallam. Lakini unasali nyuma ya imam, sujudu yako ya sala ya mwisho unakaa sana na imamu ashasoma tahiyat, wewe bado uko sujudu. Hii kinyume ya sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haifai. Naam.
Sawa sawa. Huyu ndugu yetu anasema swali la pili, ukiwa unaswali ukitoka kwenye rukuu ukaja kwenye kisimamo, je, unatakiwa kufunga mkono au uachie chini?
Alhamdulillah, ulama al-asr mukhtalifiana masala hii. Na ikhtilafu imekuja Sheikh, ni misala ijtihad. Kama mtu ametoka katika rukuu amesimama hapa, anataka kurudisha mkono hivi, sami Allahu liman hamida, ni haina shida. Na kama hajarudisha kaachia, haina shida. Kwa nini? Wa ulama wanasema ambayo baada kutoka rukuu umefanya i'tidal, sami Allahu liman hamida, urudisha mkono, wanategemea hakuna hadithi wazi mtume alikuwa anarudisha, hakuna, hatuna hadithi wazi, lakini yuko hadithi inaonesha kama mtume alikuwa anafanya hivi, inaonesha. Hadithi gani? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anasimama katika sala anaweka mkono kulia juu ya kushoto chini ya kifua.
Sawa.
Kila anasimama. Na i'tidal ni msimamo wanasema.
Ndio.
Tumeelewa vizuri?
Ndio.
Ya pili wanategemea hadithi ambayo ni maarufu. Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati katika sala ameenda sehemu au kafanya vitendo fulani ndani ya sala, wakati anarudi kama alikuwa mara kwanza.
Tayeb.
Wewe umesema alhamdu, umesema sura, umeenda rukuu. Umerudi kama mara kwanza. Mara kwanza yuko mkono yuko hapa.
Ndio. Kwa hivyo itabaki hapa hapa.
Itabaki hapa. Hao ni ijtihadi yao ulama. Wako ulama wanasema hapana, katika rukuu kurudi haitwi qiyam, inaitwa i'tidal. Mkono itabaki hivi. Sasa ni masala khilaf, kama atarudisha mtu sawa, kama hajarudisha haina shida. Ni masala sio katika nguzo wa sala wala wajibat sala, bali min mustahabbat sala. Lakini ulama wote hakuna hadithi wazi, kila mmoja amejitahidi kama hapa nimekufahamisha mimi.
Sawa.
Naam.